نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله ليكون علينا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ألا بتقوى الله فقد فاز المتقون. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام inna Allaha kana alaykum raqiba. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wake na maswahaba zake na wale wote walioshikamana na mwenendo wake katika kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii. Ndugu zanguni katika imani, nipende kukuhusieni moja kwa moja kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika atakayefaulu katika maisha haya ni yule atakayeilazimisha nafsi yake katika kumtii na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hutuba yetu ya leo tutatazama nafasi ya malezi katika Uislamu. Swala hili la malezi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakilipuuzia sana, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipa nafasi ya kwanza katika kujenga jamii iliyo bora, jamii inayomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Surati At-Tahrim, anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, enyi mliokubali kuwa chini ya sheria alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini kumfata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaamua kumfata nabii wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, lakini muokoe ndugu zenu kutokana na moto, moto ambao waquduha nnasu wal hijara, kuni zake moto huo ni watu na mawe. Ndugu zanguni katika imani, ukitazama maudhui ya aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba ni wajibu, ni jukumu la kila mzazi kumsimamia kijana wake na kumsaidia kuepukana na adhabu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea utaratibu mzuri wa namna gani tuwalee, tuzilee familia zetu. Lakini wengi, ndugu zanguni katika imani, katika swala hili tumejisahau sana. Matokeo yake watoto wetu wanalelewa na TV, watoto wetu wanalelewa na vyombo vya habari huko. Hali imeupelekea jamii yetu kuchafuka, maovu kuenea katika kila sehemu, maovu makubwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wamejisahau katika swala la malezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi, anasema kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni mwenye kuchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kunako kile alichokichunga. Chochote unachokimiliki, tambua ya kwamba wewe ni mchunga. Mwili wako ulionao, tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Amekupa kama ni amana, na siku moja atakuuliza namna gani ulivyozichunga amana hizo. Masikio yako, macho yako, kitu gani unachotazama, kitu gani unachosikiliza, mwili wako mzima, tambua ya kwamba ni amana uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza kuhusiana na amana hizo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fal imamu ra'in, kiongozi ni mchunga, na ataulizwa kunako kile alichokichunga. Kiongozi anayesimamia majukumu ya watu, aliyepewa amana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba simamia majukumu ya watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza ni kwa namna gani aliweza kuyasimamia majukumu hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka chini zaidi, akaja mpaka ngazi ya familia, akasema fal imamu rai, baada ya imamu akafatia mzazi, farrajulu ra'in, mwanaume baba wa familia ni mchunga, baba wa familia ni mchunga, lakini naye pia ataulizwa kunako familia yake, namna gani alivyoichunga, namna gani aliishi na familia yake, namna gani alitendea familia yake, ni malezi gani aliyoilea familia yake. Kama wewe ni mzazi, ndugu yangu, tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kunako familia yako ikiwa tu hautaipa malezi mazuri, malezi ya utaratibu mzuri, malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Zimekuja hadithi nyingi, zimekuja aya nyingi, imekuja mifano mingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituonyesha ni namna gani tunatakiwa tuzilee familia zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi nyingine, ma nahala walidun waladahu min nihlin afdalu min adabin hasan, hajapata kumpa zawadi mzazi kumpatia mwanaye, mzazi hajapata kutoa zawadi bora zaidi kuliko kumpatia mwanaye adabu, tabia njema. Jambo hilo ni jambo bora kweli kweli, mzazi kumpatia mwanaye malezi mazuri, kumpa adabu nzuri, kumpa utaratibu mzuri katika maisha yake. Hilo ni jambo bora ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni katika zawadi ambazo mzazi anatakiwa kumpatia mwanaye. Lakini pia ni urithi bora ambao mzazi anatakiwa kumrithisha mwanaye, sio kumrithisha mali kwamba ndio unampenda sana, ama kumrithisha vitu vingine tofauti kwamba ndio mapenzi yako zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yote hayo ni mapambo ya duniani, lakini utakapomrithisha mwanao tabia njema, ukamrithisha mwanao maadili mema, tambua ya kwamba maadili hayo yatakunufaisha wewe hata ukiwa katika kaburi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibn adama inqata amaluhu, anapofishwa mwanadamu amali zake zote zinakatika, mambo yanayobakia mojawapo au waladin salihin yad'u lahu, ikiwa alimuacha kijana mwema, aliacha kijana mwema, kijana akampa malezi mema, malezi ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malezi ya kutambua nafasi ya mzazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu anasema mtu huyo basi malipo yake hata akiwa kaburini ataendelea kuyapata. Lakini vinginevyo, ndugu zanguni katika imani, ukiacha kijana ambaye ni muovu, kijana ambaye hana malezi mazuri, hana maadili mazuri, ulikuwa na uwezo wa kumsimamia, lakini wewe ukashindwa, ukapuuza katika swala la malezi, tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuadhibu kutokana na mtoto wako huyo. Ndugu zanguni katika imani, ukitazama Yaqubu alayhi salatu wassalam, kabla hajafikiwa na umauti, jambo kubwa alilowaasa watoto wake, aliwauliza watoto wake katika namna ya kuwafundisha malezi mazuri, akawaambia, madha taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu mimi? Mimi leo hii tuko wote hivi tunafanya ibada wote, tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawauliza sasa kuhusiana na malezi aliyowapa. Je, malezi hayo yaliwaingia katika moyo? Anawauliza, mtaabudu nini baada yangu mimi? Watoto wa Nabii Yaqubu alayhi salatu wassalam, kutokana na kwamba Yaqubu alikuwa amewazidishia malezi mazuri, Amewashibisha kwa malezi ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa malezi ya kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja wakasema, na'budu ilahaka, tutamuabudu Mola wako, wa ilaha abaik, na Mola wa baba zako, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumejisalimisha, sisi kwake yeye tumekubali, tumemtii, tumetii katika kila alilotuamrisha na tumeacha kila alilotukataza. Ndugu zanguni katika imani, huo ni mfano mmoja ambao unatupasa, unampasa kila Muislamu mwenye akili timamu auchukue mfano huo na uweke kichwani na aufanyie kazi, ailee familia yake katika malezi mazuri, ailee familia yake katika malezi ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mwanao yuko katika njia ya upotovu, yupo anakosea, anafanya jambo la haramu, kataze, mzuie, kwani utakapofanya hivyo wewe utakuwa na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umeweza kuisimamia amana hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa watoto wake zenu na watoto wenu mnaowamiliki, aduwwun lakum, ni maadui zenu. Watakuwa maadui zenu pindi ambapo hamtaweza kusimamia, hamtaweza kukubali kuyabeba majukumu yenu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka baina ya mabega yenu. Na majukumu hayo ni majukumu ya malezi, kwa maana kila mzazi anatakiwa kuhakikisha kijana wake anapita katika njia alizoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia ndugu zanguni, sasa hivi wazazi wengi wamejikita katika kuwatafutia watoto riziki, wakisahau kuwapa malezi pia ya kiroho na malezi ya kiimani. Hali hiyo imepelekea watoto wengi kuwa watoto machokolaa, watoto wavuta bangi, watoto wazinzi, watoto wezi. Kwa nini? Sababu mzazi aliona kwamba jukumu lake kwa mtoto wake ni kumpa chakula tu, akasahau kwamba pia ni jukumu lake kumpa elimu ya dini, maarifa mazuri ya kumtambua Mola wake. Akasahau kwamba ni jukumu lake pia kumpa mwanaye malezi mema. Hali hiyo imepelekea watoto wengi wamekuwa na hali hizo tunazoziona katika jamii zetu. Ndugu zanguni katika imani, turudi katika mstari, tusimamie familia zetu, tusimamie watoto wetu katika kumjua na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapofanya hivyo, ndugu zanguni katika imani, tutayapata mafanikio katika dunia hii na kesho yaumul qiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na kufuatisha vitendo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa anfa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Ibadallah, usikum marratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine, huku nikihusia nafsi yangu kunako jambo kubwa, jambo muhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, swala hili la malezi Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika sehemu nyingi kama nilivyotangulia kusema mwanzo. Ukitazama Luqmani ambaye wanazuoni, Ibn Kathir anasema wanazuoni wametofautiana. Wapo wanaosema kwamba Luqmani alikuwa ni nabii, lakini wengi wao wanasema kwamba Luqmani alikuwa ni mja tu mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni mja mwema ambaye alikubali kuyabeba mafundisho ya Uislamu, alikubali kuyabeba malezi ya Kiislamu, akaishi katika utaratibu ambao anauridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anasema wa idh qala Luqmana libnihi, kumbuka aliposema Luqmani kumwambia mwanaye. Luqmani anamueleza mwanaye katika namna ya nasaha, anampa nasaha mwanaye, akamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, ewe mwanangu usimfanye Mwenyezi Mungu anawashirika anaoshirikiana nao. Inna shirka, hakika kufanya hivyo, hakika ushirikina, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokubwa kweli kweli. Huyo ni mzazi mwema ambaye anampa tahadhari mwanaye, kumuonyesha ubaya wa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, hakika kumshirikisha Allah ni dhulma kubwa, Allah atakuadhibu. Ni wazazi wangapi leo hii tunaowafundisha vijana wetu, tunaowaelekeza vijana wetu kuhusiana na haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wazazi wangapi ambao wanawaelekeza wanao kwamba mwanangu, kufanya hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu? Ni wangapi leo hii? Ama sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuwasababishia watoto kuharibika katika kimaadili? Tumekuwa chanzo cha kuwaharibu watoto kimaadili pindi ambapo tunawaruhusu wanafanya mambo ya haramu, wanasikiliza miziki, wanawasha miziki, wanaangalia mambo ya haramu, mambo ya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na sisi tunafurahia, tunaona kwamba ndio maisha, tunakwenda na wakati. Ndugu zanguni katika imani, hali hii itakuja kuwa ni maangamizi kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi yake, anasema inna mimma akhafu alaikum min ba'di, hakika ninayoyahofia kwenu nyinyi baada yangu mimi ni kufunguliwa dunia na mapambo yake. Yaani utandawazi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anauelezea nyuma kabisa, miaka iliyopita, miaka mingi iliyopita, miaka zaidi ya elfu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na utandawazi huu ambao madhara yake sasa tumeyaona, tunayaona. Leo hii watu wanatembea uchi. Kwa nini? Kwa sababu wazazi tumeona kwamba jambo hilo ni jambo la kawaida, ni utandawazi, hali ya kuwa tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwaamrishe familia zetu, tuwahimize familia zetu katika kushikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Luqman alayhi salatu wassalam akamfundisha mwanaye mambo mengi. Jambo lingine alilomfundisha, alimfundisha, mwanangu, hata kama riziki yako itakuwa mbali kiasi gani, tambua ya kwamba Allah atakuletea. Hali hiyo anamfundisha mwanaye kuepukana na wizi, kuepukana na tamaa. Anamueleza kwamba riziki yako popote pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea, haitakiwi uiharakie riziki yako. Fanya kazi taratibu, usitamani vitu vya watu, kwani na mipaka yako Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea riziki yako. Lakini Luqmani akaendelea akamweleza mambo mengi mwanaye, akitufundisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua mfano ule kutuletea sisi ili kutufundisha ni namna gani na sisi tuishi na familia zetu, namna gani tuzilee familia zetu. Luqmani akamwambia mwanawe, aqimis salat, mwanangu simamisha swala. Baba anamwamrisha mwanawe simamisha swala. Ni wazazi wangapi leo hii anayemkumbusha mwanawe kwamba nenda kasali muda wa swala, twende tukasali mwanangu? Ukiangalia ndugu zanguni katika imani, katika 100 utakuta wawili. Lakini Luqmani alayhi salatu wassalam anamwambia mwanaye aqimis salata, simamisha swala. Kwa nini asimamishe swala? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala ikisaliwa vilivyo ni sababu ya kumzuia mtu na mambo machafu na mambo mabaya. Yaani umma wa Kiislamu utakaposhikamana na swala kweli kweli, itakuwa ni sababu ya kuepukana na maasi, itakuwa ni sababu ya kuepukana na dhulma. Lakini akamwambia wa'muru bil ma'ruf, Amrisha mambo mema, kuwa ni mwenye kuamrisha mambo mema. Wanha anil munkar, lakini kataza maovu. Pale unapomuona mwenzako ameshikamana na jambo baya, mkataze. Pale unapomuona mwanao ameshikamana na jambo jema, muhamasishe zaidi. Utakapomuona mwenzako hafanyi jema, utakapomuona mwenzako hatekelezi swala, muamrishe swala. Wasbir ala ma asabak, fanya subira kwa yale atakayokukuta. Kuwa na subira. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika kufanya hivyo ni katika maazimio makubwa, maazimio mazuri ambayo kila mtu anatakiwa aazimie. Ndugu zangu ni katika imani, kuwa ni mfano wa Luqmani alayhi salatu wassalam, ambaye alikuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwa nabii, lakini alikuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamueleza mwanaye mambo hayo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anakinukuu kisa chake anakiweka katika Qur'ani ili sisi tupate mazingatio. Ndugu zanguni katika imani, tuchukue kisa hicho iwe ni mafunzo yetu, iwe ni mafunzo kwetu sisi, na sisi iwe ni sababu ya kuziongoza familia zetu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapofanya hivyo, ndugu zanguni katika imani, wallahi tutafaulu katika dunia hii na kesho ya yaumul qiyama. Lakini tutakapojiepusha, ndugu zanguni katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuadhibu adhabu zilizokali. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwenye kusikiliza maneno na kufuatisha vitendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema katika maisha haya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa'lamu anna Allaha ya'murukum bis-salati 'alan nabiy sallallahu alayhi wasallam. Faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin al-kiram amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa ala baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Rabbana inna amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.